Tukisalia hapa jijini, kamati maalum ya mazungumzo ya kuleta uwiano inarejelea mazungumzo yake hii leo katika ukumbi wa Bomas. Licha ya ubishi kuhusu ajenda kuu za mazungumzo hayo, wanakamati wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio wanaendelea na kikao cha leo. Chemutai Goin anahudhuria kikao hicho na anaungana nasi mubashara hivi sasa kwa mengi zaidi. Chemutai, hujambo? Je, maswala ya ajenda yameafikiwa?
Na Mashirima, tumesalia katika ukumbi huu wa Bomas ambapo dakika chache zilizopita mkutano wa kamati ya mazungumzo ulikamilika na wameweza kutuhutubia, kutueleza yale ambayo wameangazia katika mkutano huu ambao ulikuwa watatu tangu kubuniwa kwa kamati hii, na tunajua kuwa ilibuniwa mapema mwezi wa Agosti na kumekuwa na masuala ibuka kuhusu vikao ambavyo vimefanywa ambavyo ni chache, na tunajua kuwa ile notisi ambayo ilitolewa ya kubuni kamati hii ilikuwa imeratibu kuwa watachukua siku 60 kukamilisha vikao vyao, lakini hii leo katika hotuba yao viongozi ambao wameongoza pande zote mbili, Kimani Ichung'wah kiongozi wa wengi kutoka bunge la kitaifa na Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge hilo hilo, ambaye leo anamshikilia kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amesafiri nje ya nchi, wakisema kuwa wataanza vikao rasmi punde tu bunge la seneti litakapopitisha hoja ambayo ilipitishwa wiki ijayo Alhamisi na bunge la kitaifa. Na tunajua kuwa tayari hoja hiyo imewasilishwa katika bunge la seneti. Spika wa bunge hilo Amason Kingi analo, na tunatarajia kuwa huenda akaitisha kikao maalum sababu bunge la seneti kwa sasa liko kwenye likizo. Lakini hata hivyo, kwa hotuba yao wametueleza kuwa pande zote zimekuja zina nia ya kuhakikisha kuwa mazungumzo hayo yanaendelea vyema. Kumekuwa na tetesi ambayo imeibuka. Tumeona kuwa katika ulingo wa kisiasa kuna baadhi ya wanasiasa huko nje ambao wanazungumza na kusema kuwa labda huenda mazungumzo haya yakakosa kuleta manufaa yote kwa taifa na kuwa tu ni siasa na za karata ambazo zinachezwa. Lakini viongozi hao wamesema kuwa iwapo kutakuwa na masuala yoyote ambayo yatazungumziwa kuhusu yanayoendelea katika kamati hiyo, basi hotuba hiyo lazima itoke kwenye viongozi wa kamati hiyo na pia ile idara ya mawasiliano ambayo wamebuni ili kuhakikisha kuwa taarifa ambazo zinapatiwa umma ni taarifa ambazo zinafaa. Kando na hayo ni kuwa kamati hii sasa haitafanya mkutano mwingine kwa sasa hadi Ijumaa, ambapo wataweza kuchunguza ile taarifa ambayo itawasilishwa kwao na kamati ya kiufundi ambayo imebuniwa na pande zote mbili ikijumuisha watu wanne kutoka kila upande. Jukumu la kamati hiyo ya kiufundi ni kuangazia yale masuala 10 ambayo yameibuliwa na pande zote mbili, 5 kila upande, kuyaweka kwenye mchujo na kuona ni yapi ambayo yanafaa kupewa kipaumbele na ni yapi ambayo yataangaziwa hapo baadaye, tukijua kuwa kuna hoja tofauti pande zote ambazo tunatarajia kuwa italeta mikwaruzano, na tunajua kuwa masuala hayo yatawekwa hapo baadaye ili kuhakikisha yale ambayo hayana utata basi yanaangaziwa, kama vile kuna lile suala ambalo pande zote zimeafikiana kuwa lazima tume ya uchaguzi IEBC ibuniwe upya na kuwa kuwe na kamati ambayo inaleta pande zote za kisiasa na washikadau wengine ambao wanahusika na masuala ya uchaguzi kufanya vikao hivyo. Tunatarajia kuwa swala kama hilo basi ambalo halina masuala tata litaangaziwa. Kwa hivyo Mashirima, labda hapo baadaye tutawapasha baada ya sisi pia kufanya mazungumzo na wale wanakamati nje ya taarifa hii kuwapa taarifa kamili hapo saa 10, saa 1 na saa 3. Kwako Mashirima.
Naam, shukran Chemutai kutoka